Shetani huwa anaiba vipawa. Na leo vinarejea hapa vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Leo vinarejea. Utake usitake vinarejea. Mimi najua umeibiwa. Najua umefanyaje? Umeibiwa. Maana usingeibiwa usingekuwa hivyo. Wewe uko kawaida, maana kipawa kimeshapotea. Turejeshe, tusirejeshe? Turejeshe, tusirejeshe? Turejeshe, tusirejeshe? Turejeshe, tusirejeshe? Sema shetani huwa anaiba kitu kizuri cha Mungu. Anakuachia magonjwa, anakuachia maneno, una kipawa cha uombaji, lakini shetani ameiba. Kipawa ni nini? Au karama ni nini? Karama ni uwezesho wa kiungu kupitia Roho Mtakatifu wa kutenda mambo yasiyowezekana. Kipawa ni uwezesho. Kwa asili huwezi kuhubiri, kwa asili yako huwezi kuhubiri. Kama unaweza nikupe mic uje hapa uhubiri uone, ndio utajua aha, kumbe ni kweli mchungaji. Kwa asili huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kwa asili yako. Kwamba utasimama haleluya, utajing'ata, utajing'ata, utajing'ata mpaka ushangae. Kwa hiyo kipawa ni uwezesho wa kiungu. Mungu anakuwezesha. Mwana Ilomba, kipawa ni uwezesho. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ana vipawa, ana karama, ana huduma. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Kipawa ni kitendea kazi kwa mwamini, kitendea kazi, kitendea kazi. Kipawa ni kitendea kazi. Tuseme amina. Kipawa ni mvuto. Herode aliona nyota ya Yesu. Yesu alikuwa na kipawa. Akasema, mamajusi nendeni, fuatilieni huyu mtu. Kipawa ni nyota. Shetani akitaka kuweza kanisa anaondoa nyota, anaiba nyota, anaficha nyota. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa, Isaya 42 mstari wa 22, Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu ambao wako kwenye mashimo, ni watu walionaswa, wala hapana sema airudisha. Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Shetani anaiba nini? Shetani anaiba kipawa. Shetani anaiba neema. Shetani anaiba upako. Shetani anaiba kibali. Haleluya! Unabaki wa kawaida, unakuwa ni mtu wa kawaida, Kristo wa kawaida, kiongozi wa kawaida. Nini? Umeshaibiwa. Na wengi hawajui wameibiwa. Sema haleluya. Sema leo narejesha. Sema narejesha. Sema tena narejesha. Ulikuwa ni mtu wa maombi, siku hizi hauombi. Dakika mbili tatu miayo, nusu saa miayo, hauombi tena kama mwanzo. Nini? Umeibiwa kipawa. Kipawa kimeondoka. Turejeshe, tusirejeshe? Turejeshe, tusirejeshe? Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 7, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Alipopaa, huyu ni Yesu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Kipawa ni kito cha thamani. Anasema Hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka. Aliteka mateka. Kuna watu vipawa vyao vimetekwa. Ifuatilie andiko hilo vizuri. Alipopaa mbinguni, Yesu huyo alipopaa mbinguni, kabla ya kupaa aliteka mateka. Unaweza kuwepo hapo umetekwa na roho ya mteka nyara. Ngeukie jirani mwambie umetekwa hujatekwa. Mwambie umetekwa au hujatekwa. Tikise wala haelewi. Mwambie umetekwa au hujatekwa. Mwambie kinatekwa kipawa. Sura unaachiwa lakini kipawa kinabebwa. Haleluya. Unaachiwa miguu, unaachiwa macho, unaachiwa meno, unaachiwa na mdomo, unaachiwa na uso. Kinachobebwa ni kipawa. Kipawa kikai kwenye mikono wala kwenye miguu. Kipawa kinakaa moyoni. Sema haleluya. Adui anachofanya anateka kipawa, anaiba kipawa. Akiiba kipawa anampelekea mtu mbaya. Na ndio maana leo makanisani hakuna manabii, watu wanaenda kwa waganga. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hebu nipigie ramli, aliyeniibia nguo zangu ni nani? Ni mjomba. Hey, mjomba unanikwaza sana mjomba. Umeenda kwa mganga kupigiwa ramli, lakini kanisani pangekuwepo na vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Ningepokea. Anasema alipopaa mbinguni aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Sasa leo viko wapi vipawa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Sema tena amina. Sema tena amina. Moja ya dalili zinazoonyesha kanisa limekufa ni vipawa kuibiwa. Mtu ana tabia hapo anashangaa, hey, vipawa vimeibiwa. Vipawa vikiibiwa tunakuwa ni watu wa kawaida, wabaptisti wa kawaida, walokole wa kawaida, wanailomba wa kawaida. Vipawa vimeibiwa. Mtu akiimba pale, yani naye kipawa kimeibiwa. Kikiibiwa kipawa unabaki wa kawaida.
Amina.
Ukibaki wa kawaida, shetani anakuja anakukalia. Akishakukalia, ibada zinakuwa hazina moto tena. Ni vuguvugu, ni baridi, ni mapooza mapooza. Kwa nini? Kwa sababu kipawa kimeondoka. Na kipawa kinatunzwa. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Ukileta kiburi, kipawa kinaondoka. Unabaki tu na uzoefu. Na mimi mtu akiimba kwa uzoefu namjua, akihubiri kwa uzoefu namjua. Nikikuangalia tu najua una viburi vya usiku, najua. Hata kama unanichekea najua huyu ana kiburi, inamtesa. Ndio linaua vipawa. Mwingine anataka mimi ndo nimesema. Mimi ndo nimesema. Hawezi kushuka. Mimi ndo nimesema, mimi nimesema, mimi nikisema mimi hakuna mwingine. Vipi? Kipawa kikishaibiwa unakuwa ni mtu tu wa malawama lawama. Kipawa kimeibiwa. Unakuwa ni mtu ambaye kanisani hauna furaha, kipawa kimeibiwa.
Amina.
Unataka wewe vya kwako kwenye kikao na kwenye kamati vya kwako, ukisema wewe ndio visikilizwe, kipawa kimeibiwa.
Amina, amina, amina.
Haleluya! Huwezi kumsikiliza mtu. Kipawa, geukia jirani yako mwambie nini kimeibiwa kwako leo kinarejea. Leo tunarejesha. Sema tunarejesha.
Amina.
Teka vipawa alipopaa. Hapo ndipo sasa kazi ya Yesu ya kugawa huduma zile tano akaanza Yesu. Yesu ndio mwenye huduma tano. Napomsema Yesu ni Roho Mtakatifu huyo huyo, usije ukachanganyikiwa. Yesu akaanza kugawa sasa mitume, manabii, ila ameshateka. Kaambia shetani, wanadamu hao lazima wafanikiwe. Sema haleluya.